E bana, mambo vipi? Hii ni sauti ya mtu mnene, Mantic Boy, tajiri mnene kutoka BIN K TV Online. E bana, leo nipo kwa Emoda. E bana, mwamba huyu hapa. Kwa jina atatuambia mwenyewe anaitwa nani. E bana, mambo vipi?
Fresh.
E bana, mzima?
Ama kama good.
E bana, vipi name nani?
Naitwa Lodi Papa.
E bana, kwa jina anaitwa Lord Papa. Emoda amekuachia familia, nadhani unaitunza vyema jamaa.
Yeah, naitunza vyema.
E bana, sasa Emoda na mwezi mmoja. Shekesheke za mtaani watu wanadai kwamba bana, wewe utokea Emoda ameondoka, nadhani hata simu yake wewe hujaipata.
Hamna. Hiyo sio kweli.
Ndio maana watu wanadai kwamba bana, tokea ameenda bana, mshikaji hajaongea hata na Emoda, afu yeye ndo mkurugenzi wa familia. Umeona bana, yeye ndo analinda familia, alafu hata mchongo bado. Si unajua ni USA bana, USA mji wa wajanja, na wewe ndo mkurugenzi wa familia kama watu wanavyodai, na pia mwenyewe unasadiki hicho, wewe ndo mkurugenzi wa familia, si ndio hivyo? Ya, sasa mwezi kama mwezi mmoja hujapata chochote kile, labda hata simu ushangae hujapata. Sasa unatuambiaje sisi?
Hamna, si lazima kitu kitoke kwake. Kwanza mwenyewe na jamii mwenyewe, si unajua tena. Yeah, ile ndugu yangu. Kwa kitu kama hicho hakiwezekani sana kivile, labda anaweza katilia maanani, hapana. Mele kwanza kifupi, aisha kuna mzee mmoja kweli lakini kazi haijaanza. Ndio maana nasema hivyo. Mtu anatoa kitu ambacho anacho na anatoa kwa moyo. Nafikiri umeelewa. So ndio hivyo.
Mwezi huu nadhani kwa mwisho wa mwezi huu kuna tuzo baadhi ziliotolewa. Nadhani unatuambia bana kana kuwa ama vipi?
Ndio kuna tunzo ambayo imetolewa ndio inayo hapo.
Bana, tuzo hiyo alichukua inahusiana na nini?
Rapa bora wakaambiwa mwaka kabisa.
Ya, alichukua rapa bora wa mwaka hapa mjini, si ndio hivyo? Bana, unamwambiaje shabiki wa Emoda kuhusu tuzo hiyo?
Kwa nimefurahi sana, nimefurahi sana cha kwanza. Na wasiu wapige moyo konde. Ningeomba basi wafikie hata level ya brother zangu kwa maana mkempa. Sijaona tena rapa, hamna rapa kama yeye. Na kifupi. Yaani watu wanajaribu kumuiga lakini mwisho wa siku inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo ningeomba tu wapambane. Mungu atawabless one day. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo tu, wapambane, waso. Kwa hiyo nafurahi sana kuona tuzo kama hii. Unaona? Kwa hiyo rapa kama Wakambi inatakiwa pambane. Kwa hiyo wasio wanaangalia mtu amefanya hiki, labda nimefuatilia, hapana. Usipoangalia, ukimfuatilia mtu sana, utajikuta unamuiga yeye badala ya kufanya mambo yako ambayo yakuige wewe mwenyewe. Kwa hiyo ningeomba wapambane tu. Level hazifuatiani, si unajua?
Okay, poa. Bana, tuzo yenyewe ndio ipi bana? Tuzo yenyewe mimi sijaiona bana.
Tunzo ipo bana. Mwenyewe nimeenda kuichukua kabisa. Hii hapa sijui nikuoneshe.
Hebu tuicheki. Bana, tuzo yenyewe ndio hii hapa kama mnavyoona. Ya, mimi nilizani ni bahasha lakini tuzo yenyewe ndio hii hapa. Ni rapa wa mwaka hapa mjini. Nadhani mwanaume bora wa mwaka hapa mjini. Tuzo hiyo amemiliki Emoda Papi. Bana, mimi narudi kwako. Funika bahasha yako na tunzo mfazie. Bana, bado nipo kwako. Bana, Sebastian pia anaondoka. Ina maana kwenye shughuli za kazi za Sebastian ya director mkubwa hapa mjini, vipi wewe ndo mrisi wake ama mikoba atamwachia nani akiondoka?
Kusana kazi ataanza kuachia wenzake tu kutokana na si unajua tena kampuni ya SB ipo, kwa watu wake wapo. Kwa mimi nafanya kazi yangu na nafanya kazi yake. Sema tunaweza kufanya kutokana na watu wanakuwa mahitaji. So naweza kufanya kutokana na mtu mwingine kivile, lakini si bora sana kivile niache mimi, nisingependelea kwa sababu kazi inaendana na mtu jinsi alivyo. Kwanza kazi yenyewe SB siwezi kaifanya kile kivile sana.
Hivi tokea Emoda akaondoka, vipi mke wake nadhani ana ujauzito, vipi uvivu vivu sana ama vipi?
Kwanza ndio na hustle sana, ndio kwanza nafanya kazi kuliko. Kwa namuonea huruma sana shemeji yangu kwa sababu ni ishakuwa muda mrefu sana mume wake ameondoka. Sema kuna baadhi ya kazi ya kukuwa na sijui tena mtu lazima muendezee. Shemeji alikuwa na ujauzito, sasa hivi inabidi sasa pambane kwa maana familia yote inamwangalia kama bibi mkubwa. Sio unajua tena anachakarika sana shemeji yangu.
Okay. Ya, ina maana ni mchapakazi sana, uvivu no upande wake. Kwa hiyo tuseme Mr. Emoda ajivunie mke wake. Ni mchapakazi, ya hata kama amemwacha ila bado tu anakakamaa kwenye shughuli mbalimbali. Vipi, ni mfanyabiashara ama?
Shemeji yangu sio mfanya biashara, ila ni mtu ambaye anajiendeleza kutokana na maarifa ambayo aliyopewa. Kwa najivunia sana shemeji yangu.
Yaani kumpata mke kama yeye ni bahati sana. Yaani bahati kubwa sana.
E bana, ulikuwa nami Mantiki Boy tajiri mnene kutoka BIN K TV Online. E bana, nimetoka kupiga story na mdogo wake Emoda Pap, kwa jina anaitwa Rod Pap. E bana, usisahau kusubscribe, comment, share na like. E bana, sina la ziada. Mimi na wewe tutakutana wakati ujao. Chao bana.